Somo katika kitabu cha Wafalme. Naamani alishuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili ya mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako atatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa.
Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa.
Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa.
Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa.
Bwana ameifunua haki yake mbele ya macho ya mataifa. Bwana ameifunua haki yake
Mtume Paulo kwa Timotheo. Mkumbuke Yesu Kristu aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya. Lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristu Yesu pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Hilo ndilo neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, asema Bwana, nami nawajua, nao wanifuata.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Siku nyingi tujaonana. Kwa maneno rahisi niliwamiss nyote pamoja. Mwambie, wajua ukiambia mwanamke nimekumiss inaweza make sense, lakini ukiambia mwanaume mwenzako umemiss inaweza leta matatizo, si ndio? Tena sana. Kwa mwanamke kuandikia message rafiki yake of the same gender, babe, I've missed you, it makes sense, sio issue. Lakini mwanaume kuandikia mwanaume mwenzake, mwanangu ngumi. Asubuhi ya leo masomo yetu yanatuelekeza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, jemedari mkuu akiwa anaugua ugonjwa wa ukoma, anakwenda kwa nabii na anapewa masharti, nenda kajioshe. Na anapoenda kujiosha kwenye mto Yordani anapona, anarudi kwa nabii kuja kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemsaidia akapona. Anatambua kwamba si maji yaliyomponya, si bidii yake ya kwenda kwenye maji ama kujitumbukiza. Anatambua kwamba ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi sisi wanadamu huwa tunajisahau na tunachukua kila kitu ni kawaida, kwamba ni jukumu la Mwenyezi Mungu kutuamsha tu na tuamke tutembee. Ninapoangalia vijana jinsi maisha wengi wanavyoishi bila kumshukuru Mwenyezi Mungu, naishiwa power. Power inafanya nini? Inaisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu natarajia nione kijana mwenye nguvu akitoa zile nguvu, kijana mwenye sauti nzuri akitoa ile sauti kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ajabu na kweli, unaona watu wanaimba vizuri na mwingine amepiga pause, naishiwa power. Mimi nafanya kazi pale gerezani, pale prison. Kuna kijana mmoja pale ni bubu. So sometimes katika professionalism haufai kusema mambo ya mahali unafanya kazi sana, lakini hii huwa inanigusa sana. Yule kijana ni bubu, azungumzi, asikii. So kama mna communicate lazima umuonyeshe kwa ishara. Lakini ajabu na kweli, tutapokuwa na ibada pale, wakati tunapata jamaa wengine imekaa mateja teja tu amekaa, wengine wanaimba, unapata jamaa anang'ang'ana, yaani anafurahi. But then I got the opportunity kumuuliza ni nini kwamba anafurahi na asikii wala azungumzi. But what it tells me ni kwamba I believe when we are here praying, there is the presence of God. Amen.
We are in the presence of God. So I am happy that God is listening to me. But now when we are here, some are not even singing, some are not even grateful to God that their health, they're just looking at the... Tunakumbushwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajisahau. Kumbuka mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekutendea wewe tangu ujana wako, tangu utoto wako mpaka mahali umefika. Can't you afford to say thank you God? Kumbuka wale ambao wamekushika mkono wakakulea, wazazi wako, nini ambacho unaweza kuambia asante? Anaweza kupata si mzazi wako, labda mfadhili wako, ni nini cha kumrudishia na kumwambia asante? Because we take everything for granted. Kwamba it is my right and it is his or her duty to support me. No. We must come back to our senses and remember that hand that helped me. Yule alikushika mkono akakuinusha. Yule alikushika mkono akakufikisha mahali umefika. Kwa hivyo leo nawapa assignment. Ukitoka kwa misa hii, nenda ufikiri watu wote ambao umepitia kwa mikono yao. Those guys who have modeled you in a way. Mwandikie tu formulate text moja nzuri. Kama hujui kuandika text, nenda kwa GPT. Andika pale, mwambie tu unataka akusaidie message ya kushukuru, atakupa tena kwa lugha zote. Amen. Umwandikie tu text, mwambie nashukuru mahali umenitoa mpaka mahali nimefika, asante. That person will appreciate. Usisahau kushukuru. Nisiposema neno asante, ni wema wa Mungu, ulimi wangu. Imba kwa sauti moja. We jamaa muimbe. Sawa? Sawa, mko set? Kwa sauti sawa eh? Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu gandamane na gakala kinywa changu mimi. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu, ulimi wangu gandamane na gakala kinywa changu mimi. Vijana tujifundishe kusema asante zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Jana ulilala, ulipolala hata ukumbuke ulilala aje, ulijiekelea ukapata tu umelala na ndio hivyo umelala. Jinsi ulivyolala hata huwezi kueleza. Jinsi ulivyoamka hata hujui uliamkaje, uliamka tukajipata kumepambazuka. Na mambo mengi ambayo Mungu ametujalia, tumwambie Mungu asante. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo wa shukurani, mwambie Mungu asante. Katika Injili wapo 10 wanaoponywa. Yesu anawaambia kajionyeshe kwa makuhani, mkatoe dhabihu, mkatoe sadaka zenu kwa makuhani, mkatoe shukurani zenu kwa makuhani. Na wanapoenda njiani, huyu mmoja anapona, anasema hapana, narudi kwa huyu ambaye ameniponya nikamwambie asante. Tangu alifika kwake Yesu akasujudu, akapiga magoti, sema asante. The big question, waliponywa wote 10, wale 9 wako wapi? Mlisoma nyote darasa moja, wewe ukabahatika kuja huku, wale 9 labda hawakubahatika, na wale 9 wako ndani yako. Je, umerudi kumwambia Mungu asante? Sisi Sote hapa ni zawadi kwa kila mmoja. Niangalia mwalimu wangu vile anapiga maproject hapa, mwanangu, yanakwenda. Kama wangekuwa ungepigia nani? Amen. Sisi sote ni zawadi kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo mshukuru, mwappreciate mwenzako. And for that reason, shake the hand of your neighbor. Shake that hand. Mwambie nimemsalimia pia mimi. Mwambie asante. Asante sana. You are a great gift to me. Sasa sio ile gift nyingine. Hiyo We are a great gift. You are a great gift. Kuja ulimwenguni, hukuja tu kwa makosa. Kujipata hapa katika chuo hiki si kwa makosa. Na wale ambao uliwapata hapa hukuwapata kwa makosa, mmekutana, msaidiane. Be a blessing kwa yule mwingine. Be a blessing. Always appreciate the other person. Mwisho, yote ambayo unayafanya na yanafaulu, kumbuka si kwa ajili ya uwezo wako. Yale ambayo unayagusa yanakaa mazuri, si kwa ajili ya uwezo wako, ni kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uwezo labda wa mzazi wako ama guardian wako wa kukulipia school fees uwe hapa, si kwa sababu ya bidii. Wapo watu wamepiga bidii, tumsifu Yesu Kristo, lakini bado hawajafaulu. Ni neema ya Mungu. Kwa hivyo usisahau katika mambo yote kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Namalizia na hadithi moja ya mfalme. Mfalme yule alikuwa anapenda sana kusaidia maskini hawa vijana ombaomba. So wakati wote walipoenda kuomba aliwapa, hakuwa mchoyo. Lakini mfalme alijisahau kwamba ule ufalme hajaupata kwa nguvu zake, bali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Sasa alipowasaidia, kama aliwapa chakula, wengi walisema asante mfalme, usifiwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Asante mfalme, usifiwe mfalme. Lakini kuna kijana mmoja ambaye alitambua kwamba vyote ambavyo anavipata ni kwa ajili ya Kristo. Alikuwa akipewa na asema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Jambo hili lilimkera sana mfalme, kwa sababu mimi ninakupa, wengine wanasema asante mfalme, usifiwe mfalme, wewe unasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Sasa mali yangu ninayokupa na sifa kwa Yesu ni wapi na wapi? Lilimkera sana, na moyoni mwake akajua kwamba atawatuza hawa ambao wanalisifu jina lake. Unajua watu wengi wanapofaulu katika maisha huwa wanajisahau, na wanapojisahau basi msahau hata Mwenyezi Mungu, usahau hata wale ambao wanahitaji msaada wake, na kujiona kwamba wao ni wao tu peke yao bila kujali kuwahurumia wengine. Siku moja, hata leo ama kesho, utafaulu kama jinsi ulivyofaulu kufika mahali hapa. Never forget the hand of God. Never forget that formula. I have done this and I have succeeded this because of in the name of the God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Always involve God in everything that you do. Sasa yule mfalme akaendelea vile, siku moja akaamua moyoni mwake atawatuza wale ambao wanamsifu. So kwa bahati nzuri alikuja kijana mmoja ambaye anamsifu mfalme na mwingine yule wa kusema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Sasa aliamuru wale wafanyikazi wake akawaambia, mtengeneze keki mbili. Kuna vijana wangu wamekuja, nataka kuwapa keki. Lakini kwenye hii keki moja Itakapokuwa karibu unakuwa tayari, utaniita, kwa sababu nataka kumtuza mmoja ambaye ananitambua kama mfalme wake. Basi keki mbili zikaokwa vizuri, na ile moja kabla haijakuwa tayari vizuri, amekuja mfalme akakata juu vizuri, akachimba pale ndani, akaweka dhahabu, ili kwamba yule anayemsifu aende akapate dhahabu na maisha yake yabadilike. Basi keki zikawa tayari, mfalme akapelekewa. Akaja yule wa kwanza akapewa zawadi ya keki, akasema asante mfalme, usifiwe mfalme. Akaja na huyu ambaye matumaini yake ameweka kwa Kristo, akapewa keki yake, akasema asante Yesu, sifa kwa Yesu. Mfalme moyoni mwake asema itakula kwako mwanangu, itakula kwako. Basi wakaondoka. Njiani walipatana hao wawili, wakawa wanazungumza. Huyu mmoja akamwambia huyu ambaye alikuwa anasifu mfalme, akamwambia, bwana, mbona keki yangu ni nzito, ni kama haijaiva vizuri, lakini kwa sababu mimi nakuaminia tumbo lako halina matatizo, hata ukila mawe yatakuwa converted into protein. Wewe chukua hii ambayo haijaiva vizuri, kisha ukanipa hii ya kwako. Basi yule bwana, kwa sababu tumbo yake ilikuwa imezoea matatizo, yani yeye angeweza kula hata hapa hapa kuna watu anaweza kula anything. Acha kutaja majina wenzako. Kuna mmoja anataja jina, wewe ni nani huyo? Wapo watu yani hata ile chakula kilata mjuzi, yani kikifika tumboni kinapigwa flat, kinaingia kwa system. Lakini mwingine akijaribu kidogo tu
Ashaenda dispensary. Hapa kimeumana. Hao jamaa hataki niseme. Amekataa. Sasa wakabadilishana, yule bwana akachukua keki, yule mwingine akachukua na wakaenda nyumbani. Basi yule wa keki ambaye alibadilishiwa keki, yule asante Yesu, sifa kwa Yesu, akaenda kisu akakata keki, akapata mbona kuna chuma chuma, kuangalia kuna dhahabu. Hakusema, akatoa ile dhahabu vizuri, hata hakuwa na appetite tena ya keki. Akaenda akauza dhahabu yake, akanunua maplots, akajenga magorofa, akanunua na magari pia ya kupanda. Unajua kuna tofauti kati ya gari ya kupanda na gari ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari ya kuingia ambayo lazima uzame kidogo ili, lakini gari ya kupanda unainua mguu na hapo hata ikipiga bampa uelewi mwanangu afanya ku. Sasa akanunua magari yake mazuri, akakaa akatulia. Yule wa asante mfalme, usifiwe mfalme, akala keki yake ikaisha. Akarudi. Baada ya siku kidogo alirudi kwa mfalme. Mfalme alipomuona akashangaa, nini bwana? Ulikula keki? Nilikula keki. Na hukuona chochote ndani? Kwa sababu gani? Akamwambia tulipokuwa njiani, tumeumana. Tulipokuwa njiani, yule bwana keki yake haikuwa imeiva vizuri. Amini keki yangu haikuwa imeiva vizuri. Sasa mimi nikambadilishia. Cheki vile Yesu anacheza maneno pale. Asante. Hiyo ni vizuri kusema asante. Vizuri kusema asante. Nilimbadilishia kwa sababu yangu ilikuwa haijaiva vizuri. Mfalme akavuta pumzi. Akasema umechoma wewe. Utachoma.
Akajua kumbe wa kusifiwa ni nani? Kwa sababu Yesu alisifiwa na huyu bwana asante Yesu, basi Yesu akafanya maneno yake. Tuweke matumaini yetu, ufanisi wetu tuweke pia kwa Mwenyezi Mungu. Usione kwamba wewe uko smart, masomo unapiga kila kitu. Kuna Yesu anakusaidia. Focus on God. Focus on your studies, but always Remember to say thank you. Remember the assignment which I gave you today. Ukitoka hapa, kama hujui kuandika message. Father, hawa watu umehudumia muda mrefu, si ndio? Mimi na expect Father aniambie jioni simu yake ilikuwa ime overload na message za kusema Father asante. I expect so. Wale watu ambao wamekugusa moyo wako, wamekugusa maisha yako, usisahau. Mwambie, "Mom, thank you so much. Dad, thank you so much. Uncle, thank you so much. Bro, sis, thank you so much." Even your lecturers. Muwe na moyo wa kusema asante. Si mniambie asante.
Alikuwa anaomba asante tu kimpango. Kindly tunaomba tusimame kwa sala tuingie. Nasadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu,
mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba,
ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu
na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
kwake yeye Bikira Maria
akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
kuume kwa Baba, Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima,
atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii.
Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume,
Na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi ili apende kusikiliza maombi yetu sisi waja wake kwa ujumbe wa Kristo Bwana wetu na maombezi ya mama yetu mpendwa Bikira Maria. Karibuni nyote kwenye sala za waumini.
Sala kwa ajili ya kanisa letu. Ee Mungu Baba, tunaileta kanisa lako mikononi mwako. Nakushukuru kwa kutupa Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa mabishopu wote, tunakushukuru kwa mapadri, masista na mabruda. Ee Bwana, tunakushukuru kwa Wakristo wote. Ee Bwana, tunawaombea wote, ukaweke katika imani yako, ukawatunze, uwape imani ya kukupenda na kukutumikia kila siku. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala kwa ajili ya serikali. Ee Bwana, naja mbele zako Utatu wako Mtakatifu, nikikabidhi serikali yetu mikononi mwako, uweze kuongoza viongozi wetu ili waweze kuendesha nchi hii kwa kulingana na mapenzi yako na kwa njia ambayo itasaidia kueneza jina lako. Ee Bwana, tunakuomba.
Sala kwa ajili ya familia zetu. Ee Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu. Ukuwe nasi siku zote, tuweke kwa mabawa yako ututunze. Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Let's pray for the needy. Dear Lord, we pray for those who are struggling to meet their daily needs, the poor, the homeless, and the unemployed, that God may provide for them and inspire us to share what we have in love and generosity. Let us pray to the Lord.
And also, Lord, we pray for the lecturers who are on strike, that who are currently on strike, that the Lord may grant wisdom, patience, and understanding to both the educators and those in authority, so that a peaceful and a fair agreement may be reached for the good of all the students. Let us pray to the Lord.
Prayer for the departed. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine on them. May their souls rest in peace. O God, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of your departed servants the remissions of all their sins, that through our prayers they may obtain that pardon which they have always desired. In Jesus Christ we pray. May the Lord hear us.
Tuwakumbuke na kuombea pia wale wote waliotuuliza sala zetu, mahujaji wenzetu wa matumaini, ili Mungu Mwenyezi anayejua nia na matamanio ya mioyo yao aendelee kuwajalia yote wanayohitaji. E Bwana, tunakuomba. Pokea Mungu Baba uishie milele sala hizi ambazo wanao tumekuarifu kwa maneno. Pokea pia sala na nia ambazo tunazo mioyoni mwetu na hatujazitamka bado. Pokea pia nia hii ya jumuiya ya Star of the Sea na nia zote ambazo tuko nazo tuzileta mbele yako mbinguni, tukipitia maombezi ya mama yetu Bikira Maria, akatuombee kwako tunapomwamkia kwa pamoja. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya mema yote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa Kristu Bwana wetu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Watakaopokea tunaomba kubeba mikono.